Wazee wenzangu, mashekh, wananchi wote, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo leo tunahubiri amani. Amani ndio ya kila kitu. Kama unakosa amani, upate chakula, ni hakuna mahali ambayo hakuna ambayo mahali unashinda. Kwa maana amani ndio mama, amani ndio baba, amani ndio kila kitu. Kama hakuna usalama, duka hawezi uzwa, hoteli pia hivyo, na magari ya matatu ama nini nini nini, hakuna kazi hapo. Kwa hivi amani ndio kitu muhimu sana. Kama mjao sikisi, kuna wavijana kidogo kidogo wameanza mitindo hatari sana, hatari kwa hatari wa usalama na wa hatari wa tauni na wa hatari wa location na wa hatari wa binadamu. Hao vijana wanafanya nini? Wako na kisu, wanabeba kisu, alafu wako na gingi, wanabanga gingi yao, wanakaa huko misho ya town kidogo hivi, alafu wanakomboa bodaboda ni wawili na yule dereva. Yule gingi ambao wanakaa huko wanaagana, tunakuja na mbuzi, tunakuja na mbuzi. Kufika huko wanaitana, ikitaramuka hivi, yule ambaye anaendesha boda wanaitishwa mara ya kwanza kifunguo ya boda. Baada ya kutisha, wanauliza leta pesa wote, ika hapa kwa mfuko, lete. Wanaelekeshwa kisu hapa hapa singoni. Ujue sasa pesa haina shida. Hii kijana mpaka abatie kile kitu ambaye mfuko yake abone yeye mwenyewe abone abanyuke. Na vijana wanajulikana, kijana wa mzee fulani, kijana wa mzee fulani, kijana wa mzee fulani. Sasa jameni, tuhame wapi? Tuende wapi? Najua hiyo kitu na kidogo kidogo, hawa watoto wameanza kisu kisu, watafika bunduki. Sasa wakati wa kufika bunduki utasema nini? Kijana yako ako na bunduki. Bunduki makono ambayo wanakubaliwa ni ya serikali, askari tu. Yule ameandikwa aende barita aenda amefunza vile wa bunduki wanatuzwa. Huyu ndo amakubaliwa bunduki abebe, alinde wananchi, sio kijana ambao ametumwa shule wakati wenzake shule anasoma naye anajificha chini ya mdenge, chini ya mdenge, wakati yake ameisha na yeye ameanguka mitihani. Sasa amejifunza kufuta bangi, sigara, makoka, kitu kama drug, amejifunza hivyo. Baada ya kufunza, najua huwezi pata pesa kwa maana yeye hafanyi kazi na mama yake wamechokia yeye, ameondoka nyumbani. Haya, sasa anatafuta vile apate pesa ya kunini, ya kununua sigara, ya kununua bangi, ya kila kitu, mpaka auwe mtu ama auawe. Hapo tu ni hiyo tu. Kwa hivi sisi leo tunahubiri amani. Amani ndio mama, amani ndio baba. Kama hakuna amani, yule sasa anasikiza mimi hapo mbele yangu, mwenye duka, ungekuja hapa kusaidia sisi vita, utakula rungu, utakula kisu, utakula banga. Hayo na hao watoto hawajatoka mahali mbali sana. Hey, ni eri hitu, ni kijana yetu, ni kijana yangu, ni kijana wako. Sasa wewe nataka kuishi, Na kijana yako ni mokora. Mimi siwezi sema shofta. Shofta ni mambo ingine. Kijana yako ni hawezi kuja mpaka saa 9 usiku mpaka saa 8 ya usiku. Na wewe kijana, wewe ndio umelelea, wewe ndio anafalisha nguo ambayo anafaa, na wewe hujui kijana yako yuko wapi. Hey, kijana yako yuko wapi? Mpaka ujue watoto wako wiko wapi. Hapo ikiwa sasa serikali hawezi kutolesha tauni kubwa wa vijana yetu, tunaomba hao vijana, najua wewe umelishwa na mama na baba, na kesho unatakana wewe ulishe wazazi ama namna gani? Si hivyo? Si hivyo? Hii kijana huyu, wewe kijana ya amelishwa, amelelewa na nani amekulelewa? Mama na baba. Wale watu hawa wamezeeka, hawa ndio natakana wewe ule vile umelewa mbeleni, ama namna gani? Si hivyo? Sasa kama wewe umekuwa wizi ya banga, ya kisu, ya bistola ama bunduki, sasa hawa wazazi yako sio wameleta aibu, si hivyo? Tumeleta aibu. Hey, ameleta aibu. Jameni, wa vijana, hapo itaongea Kisomali kidogo.